Halo Gidi na Ghost, naitwa Liza, naomba munipe nafasi niongee na my ex boyfriend anaitwa Sammy. Anasema hajawahi fanikiwa kupata mtoto kwa sababu yangu. Namba yangu ni na yake ni. Ai?
Ai, hiyo ni patanisho.
Hii ni patanisho kweli?
Ai.
Wacha tusikie tu anasema nini.
Please enter your complete PIN number.
Kama watu wa kupatanishwa wamezima simu zao, wacha tusikie huyu anasema naye nini na tuone vile kama tunaweza msaidia hapa Radio Jambo, msikilizaji. Liza, hebu shika simu yetu tafadhali. Hey, Liza.
Hello. Yeah.
Hello, sasa.
Poa.
Naomba uzime hiyo radio iko karibu na wewe.
Sawa, nimezima.
Bado naisikia.
Nimezima.
Umezima eh?
Eh.
Sasa Liz, hii ni patanisho ama hii ni nini umetuma hapa jamani?
Nipatanishe kwa sababu nilikuanga na huyu my ex boyfriend. Then tukaachana 2011.
Mkaachana 2011.
Yeah. Sasa tulipoachana, yeye akapata mpenzi akaoa. Mi nikaolewa.
Wewe pia ukaolewa.
Wakati pia mi nikaolewa. Wakati waliishi na jamaa wake na huyu bibi yake mwenye alimuoa, wakarudi wakakosana baada ya mwaka moja. Akakaa baada ya mwaka moja akatafuta bibi mwingine. Sasa huyu bibi mwenye wamekaa na yeye alibeba mimba ya kwanza ikatoka, akabeba ya pili ikatoka, akapata mtoto wa tatu akakufa mtoto baada ya miezi 2. Sasa last week akakuja akaniambia ule bibi wake wa kwanza mwenye alimuoa akamwambia hautafanikiwa kupata mtoto kwa sababu uliacha Liza mwenye ulikuwa unampenda. Sasa akakuja akaniambia unifungue at least hata mimi nifanikiwe kupata mtoto.
Ati umfungue.
Ndio. Sasa mimi sina nia yoyote, sina ubaya na yeye. Nilikuwa nataka nimfungue at least ajue mimi sina ubaya kwa sababu mimi nilifanikiwa nikaoleka, niko kwangu. Sasa mi nataka ajue tu mimi sina ubaya wote na yeye.
Wewe unaendelea na maisha yako vizuri na bwanako huyu mpya, na unaendelea na maisha yako.
Ndio.
Yeye naye anasema ati wewe ndio umemfunga
Nimemsababisha ndiye asipate watoto.
kwa sababu yule mke wake wa baada wa kwanza, baada ya nyinyi kuachana.
Wa kwanza baada ya kuachana ndiye alimwambia hautafanikiwa kupata mtoto kwa sababu aliniacha.
Oh, kwa sababu aliacha yule aliyempenda.
Ndio.
Na huyu wa pili naye ana wanakipata mtoto anaaga.
Ndio.
Oh, okay, nakuelewa sasa,
Lakini mimi nataka nimwambie tu mimi sina ubaya wote na yeye. Sina.
Na mlikosania nini jamani?
Gidi ilikuwa hivi. Mimi baadhi tulikuwa tunapendana. Sasa ikafika time alikuwa ameniambia tutaoana na yeye. Kwetu wakamkataa.
Ah.
Wazazi wangu walimkataa wakasema hatuwezi. Unajua hatoki kwa tribe yetu, unaona?
Oh, anatoka kabila lingine.
Anatoka kabila lingine. Sasa kwetu walipokataa akaniepesha. Wakati aliniambia niepe, mimi nikaenda kwa nyanya yangu. Kwenda huko alikuwa amenipromise nikienda atanifuatilia. Sasa nilipoenda hakunifuatilia, hakunisaidia chochote, na mimi alikuwa anajua tu niko kwa wenyewe. Unaona? Nikirudi sasa vile nilirudi kutoka kwa nyanya yangu alikuwa ameshapata mwingine.
Oh, kwa hivyo labda yeye ndio alitupa mbao hapo tuseme.
Ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mutaweza kupatana hapo eh.
Sawa. Sawa.
Haya basi. Huyu mwanadada anataka tu yani huyu jamaa amweleze kwamba hana shida yote na yeye, aendelee na maisha yake na awache kufikiria ama kudhania kwamba yeye ndio ana nini, ndiye anamfanya ana
Mke wake anapoteza watoto.
Haya, nampigia simu sasa hivi.
Radio Jambo, ongea usikike.
Haya basi, karibu tena, tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kuleta uwiano ama patanisho kati ya huyu mwanadada na huyu mpenzi wake wa zamani ambaye anadai kwamba ameshindwa kupata watoto kwa sababu ni kama amefungwa na huyu mwanadada. Kwa hivyo angependa huyu mwanadada eti amfungue. Na huyu mwanadada anasema yeye ana shida yote na yeye anasema ana shida yote, yeye anaendelea na maisha yake kwa sababu tayari ameolewa na bwanake, aendelee na maisha yake. Lakini huyu ndugu inasemekana kwamba yule mke wake ambaye alipata baada ya kukosana na huyu mwanadada Alimwambia ati wewe hautawahi fanikiwa kupata mtoto kwa sababu ulimtema uliyekuwa unampenda. Na ni kweli baada ya kupata mke mwingine, hii inasemekana kwamba kila wanapopata mtoto pale anaaga. Kwa hivyo alirudi kwa huyu mwanadada akamwambia amfungue. Kwa hivyo huyu mwanadada angependa kumwambia tu kwamba hana ubaya wowote na yeye, aendelee na maisha yake, na huenda labda ni tatizo lingine wala si ati yeye amemfunga.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Sammy tusikie anasemaje na tuone vile wataweza kuelewana. Ni mambo ya maelewano, na pia labda baada ya patanisho tutazungumza hili swala kidogo, kwa sababu nimewahi kusikia kesi kama hizi. Unasema ati mke wako wa zamani amekufunga ama mpenzi wako wa zamani amekufunga. Huwa ni kweli si kweli ama namna gani? Bwana Sammy.
Halo.
Bwana Sammy, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Umewahi kusikia Radio Jambo patanisho? Unajua patanisho vizuri sana eh? Sasa Bwana Sammy, kuna huyu mwanadada ametuma ujumbe akitueleza kwamba alikuwa mpenzi wako wa zamani. Na juzi umeenda kwake kumwambia kwamba kufungue kwa sababu inasemekana ati juzi umemuuliza kama anaweza kukufungua kwa sababu eti baada ya nyinyi kukosana ulipata mwanamke mwingine ambaye mliachana baada ya mwaka mmoja. Na tena ukapata mwingine lakini haujafanikiwa kupata mtoto kwa sababu kila mnapompata mtoto anaaga pale. Sasa sijui kama hiyo vile ametueleza ni kweli ama si kweli.
Anaitwa nani?
Anaitwa Liza. Unamjua?
Namuelewa.
Unamuelewa eh? Sasa yeye anasema kwamba hana ubaya wote na wewe. Na labda kile ambacho nafikiria labda ni dhana tu, lakini anasema yeye ana shida na wewe.
Okay.
Na wewe mtu alikwambia huyu mwanamke ndio baada amekufunga ama nini? Ilikuwaje kwani?
Mimi nikumuuliza tu, nilimuuliza.
Oh, ni kumuuliza tu ulimuuliza eh? Kwa sababu umepitia masaibu sana eh? Imekuwaje Bwana Sammy?
Wacha nitakuelezea.
Oh.
Nipigie baada ya dakika 30 hivi.
Lakini unajua tuko hewani tunamaliza. Ni dakika 2 tu 5 hivi alafu tutamaliza.
Tulie kidogo nitakupigia.
Okay, basi wacha basi Liza ongea na Bwana Sammy basi tukimalizia.
Hello Sammy.
Oh.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Unashindaje?
Niko salama.
Okay, mimi nilikuwa nasema mimi sina ubaya wowote na wewe. Nilikuwa nataka tu nikwambie ukae ukijua mimi sina ubaya wowote na wewe. Kwani tulikuwa tunapendana, lakini hiyo ndio ni mpango ya Mungu. Haijafika mwisho. Bado utafanikiwa kupata mtoto. Siwezi nikakufungia ama siwezi nikakutakia maisha mabaya ilhali tuliachana. Unaona? Mimi nilifanikiwa kweli, lakini nataka tu ujue kweli mimi sina ubaya wowote.
Sawa.
Hata nafurahia siku moja uitwe baba, kwa sababu hata na mimi naitwa mama kwa sauti. Unaona, sina ubaya wowote tafadhali. Na sitaki uone hata tukikutana usikose kunisalimia ukifikiria uko na ubaya wowote na wewe.
Hata sina kitu na wewe.
Unajua nilishangaa wakati uliniambia ati uliambiwa na Lydia hautafanikiwa kupata mtoto kwa sababu ya elimu yako. Unaona? Nataka tu nikufungulie roho yangu nikwambie hiyo maybe ni mpango ya Mungu. Na haijafika mwisho, bado utafanikiwa tu, lakini mimi sina ubaya wote hata.
Sawa.
Sawa.
Okay, kwa hivyo Bwana Sammy sasa umeridhika?
Eh.
Hauna ubaya wote na huyu mwanadada, na yeye pia amesema hana ubaya wote na wewe eh?
Sawa.
Kwa hivyo mambo iko shwari. Na bwana Sammy hutaki kuzungumza jamani?
Kwani
Unajua ukishare shida ambayo unapitia unaweza pata usaidizi hata kushinda vile labda ukiwa umenyamaza na hilo shida, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakusikiza ambao huenda labda pia wamepitia masaibu kama yako, lakini walipata usaidizi. Kwa hivyo ni shida gani umekuwa ukipitia ndugu yangu? Tuweze tuone vile tunaweza kukusaidia.
Mimi sina shida.
Hauna shida yote? Hata hilo swala la kutopata mtoto si shida kwako eh?
Sijasema si shida kwangu. Lakini ndio tumeshaongea na yeye na tumesikizana.
Umeshaongea na huyu, lakini hiyo ingine ni ya kibinafsi eh? Hutaki kuyazungumzia.
Eh.
Okay, tunaelewa. Ni sawa bwana Sammy eh? Asante sana. Okay, Liza.
Yeah.
Sasa umefurahi kwamba umeweza kuongea na Sammy na umemaliza vizuri?
Ndio.
Okay. Haya basi. Asanteni sana na muwe na siku njema eh?
Pia nani.
Okay. Haya basi, hawa ni wapenzi wawili wa zamani ambao tayari wametengana. Bi Liza tayari ameolewa kwingine, anaendelea na maisha yake. Bwana Sammy alipata mke wa kwanza, baada ya mwaka mmoja akaenda na akapata mke wa pili. Wamejaribu kupata mtoto, hawajaweza kufanikiwa pale, na inasemekana kwamba Sammy alikuwa na hisi ama yule mke wa kwanza aliambia Sammy, wewe utapata mtoto kwa sababu uliacha unayempenda. Na bwana Sammy ni kama labda alitilia hayo manani, kwa sababu juzi ameuliza huyu mwanadada, wewe ndio umenifunga, hebu nifungue. Lakini leo nampatia nafasi, anasema hakuna shida. Na mke wake na huyu mpenzi wake wa zamani ambaye sasa ameolewa kwingine amemweleza yeye pia, amemwambia kwamba tafadhali wewe jua kwamba mimi sina shida na wewe, endelea maisha yako, na amemwombea kila laheri, atafanikiwa kupata mtoto pale. Msikilizaji, hebu nisikie sauti yako, ushauri, na pia uniambie kama wewe umewahi kupitia masaibu kama haya msikilizaji, ilikuwa namna gani? Na je, kuna kitu kama kufungwa? Yani mtu amekufunga. Nimewahi kusikia hilo neno sana. Mtu anaambiwa ati wewe sijui Magindi amekufunga ama Lilian ndiye amekufunga. Unakumbuka ule mpenzi wako wa kwanza, huyu ndiye amekufunga. Mtu wao anaambiwa hivyo. Hata wanawake pia wanaambiwa wewe ni bwana James amekufunga. Yule ulimplay, si ulimplay amekufunga. Na mambo kama hayo. Hebu tuzungumze. Nambari ya simu kama kawaida ni ngapi?
Ni 020 44 45 975.
Umeanza kulala ama nini? Na unasikiza Radio Jambo, kipindi kiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Naona baadhi ya mashabiki tayari wanatuma ujumbe hapa kuhusiana na mjadala, na moja anasema I am Chebet from Pipu. Gidi, kuna kufungwa sana sana kwa wakale. Hata mimi nimekaa 2 years kwa ndoa na bado sijapata mtoi, and I suspect my old boyfriend juu nilimsaliti, but sija lose hope, God gives. He Chebet, eti unasema eti umefungwa na your former boyfriend, na unasema kwa sababu ulimsaliti. Kwa hivyo naamini kwamba amefungwa.
Naamini hivyo yeye.
Wewe unaamini?
Asiamini mambo kama hayo bana. Mtoto anatoka kwa Mwenyezi Mungu na ni mambo ya kisayansi kuona kwamba mnaweza ukashauriwa na daktari. Mambo ya kufungwa, unafungwaje ndugu yangu? Mtu ataingiaje kwako? Ingawaje kuna kisanga kilitokea Nyeri kikanishtua sana. Jamaa amepoteza nyeti zake baada ya kukosea mke wake na mke wake akaenda zake. Sasa unashangaa, nilikuwa najiuliza nyeti zimeenda wapi? Wajua ni kitu cha ilikuwa iko
Kwa hivyo kuna kufungwa.
Mimi siamini. Manake mimi naamini kwamba ndio kuna watu wana giza za shetani, lakini Mwenyezi Mungu ukimwamini nafikiri ufungiki. Kwa hivyo mimi naona kwamba sitaki kuenda hapo hata kidogo.
Okay, kuna jamaa anasema Gidi na Ghost, ni ukweli kufungwa ipo, hususan wanadada ndo wanatufunga sisi wanaume. Hata mimi nilienda kwa maombi nikiambiwa mpenzi wangu wa zamani amenifunga, sijapata mke tangu tutengane na yeye. Na Asila kutoka Four Ways. Okay, huyu anasema pia alienda kwa maombi akaambiwa kwamba mpenzi wake wa zamani amemfunga kwa sababu hajafanikiwa kupata mke mwingine ama mpenzi mwingine tangu achane na yule mpenzi mwingine. Hebu tuendelee kuzungumza. Nambari ya simu ni 020 44 45 975 baada ya habari za saa 3.